Na ni wakati mwingine tena katika channel yetu ya Swahili Computer Learning Center, ambapo katika video hii tutakwenda kuangalia namna ya kuweza kuschedule recurring meeting, yani meeting ambazo zitakuwa zinajirudia muda baada ya muda. Na actually huu ni mwendelezo wa sehemu ya kwanza ambapo tuliangalia kiujumla namna ya kutumia Zoom, lakini pia vile vile namna ya kuinstall, namna ya kutengeneza meeting, lakini pia vile vile namna ya kujoin meeting. Hivyo basi kama ulipitwa na sehemu hiyo, basi link ya video hiyo nimeweka hapo chini kwenye description. Sasa moja kwa moja baada ya kusign in kwenye account yako ya Zoom, utakuja kwenye hii sehemu ya schedule hapa, ambapo moja kwa moja utaweza kuweka tarehe na muda ambao utataka meeting hiyo kuweza kuifanya. Kwa mfano hapa nitachagua labda tarehe 29, muda saa 9, na meeting hiyo ni ya nusu saa. Kwa hivyo kuna hii option hapa ya recurring meeting. Actually ukiclick hapa kwenye recurring meeting, maana yake utaifanya hii meeting ijirudie katika siku kama hii ya Ijumaa, siku ya Ijumaa muda kama huu, ana duration hiyo hiyo. Basi itakapofika huu muda na hii siku, basi moja kwa moja meeting hii itakuwa active. Kwa hiyo ili kuweza kufanya recurring meeting uta click hapo moja kwa moja, na baada ya hapo kuna option mbili hapa, kuna generate meeting ID automatically au using personal. Mimi huwa napendelea kutumia hii hii, lakini pia vile vile password kwa ajili ya hiyo meeting unaweza ukaandika hapa au unaweza ukaacha hiyo kama default. Na baada ya hapo chini kabisa huku kuna hizi option nyingine hapa, kwa mfano video ya host au video ya participants watakapokuwa wana login, iwe on iwe off, utaweza kuchagua hapo. Lakini pia baada ya hapo calendar, kwamba kama utataka kuunganisha hii meeting hapa na Google Calendar yako, basi utachagua hapa Google Calendar, au kama unatumia Outlook Calendar utaweza kuchagua hapa. Mimi huwa napendelea kuchagua other calendars. Lakini pia vile kuna other options, ambapo katika other option hapa kuna vitu mbalimbali kama enable waiting room, enable join before host, mute participant upon entry, automatically record meeting on the local computer. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unaweza ukaviweka kutegemea na mahitaji yako. Kwa mfano kama unahitaji kurekodi hii meeting, basi itabidi uweke tick hapa. Kama unataka participant waweze kuwa muted wakati wanaingia, yaani mic zao ziweze kuzimwa, basi utachagua hapo. Lakini pia enable join before the host, kuwawezesha wanafunzi waweze kuingia kabla yako katika meeting, uta click hapo. Lakini pia ku enable waiting room, yani ni kwamba mwanafunzi atakapoingia kabla ya mwalimu basi aambiwe asubiri kwa ajili ya kipindi kuweza kuanza. Kwa hiyo mimi baada ya kuweza kuweka hizo settings zote, basi moja kwa moja nita schedule hii meeting. Na kama unavyoweza kuona hapa, hizi ndiyo taarifa ambazo tutazitumia kwa ajili ya hii meeting, ambapo kama unavyoona hapa meeting ID yetu ni hii hapa, password yetu ni hii hapa, lakini pia vile vile kuna link ipo hii hapa, ambapo kwamba utakapomtumia mwanafunzi hii link, maana yake ni kwamba yeye akiclick hapa moja kwa moja itampeleka kwenye meeting katika muda husika. Yani kama tulivyoseti meeting yetu saa 9, basi maana yake mwanafunzi akifika saa 9 akiclick, basi moja kwa moja itamleta katika hii meeting moja kwa moja. Usiache kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia vile vile kuweka comment, na kama kuna changamoto sehemu yoyote usisite kutuuliza hapo chini katika sehemu ya comments.